Wazee ni vijana, ni watoto, ni wajukuu? Jamani, si kuna wazee? Si kuna wazee, kuna wajukuu na kuna wabibi, sio? Haya, kati yetu kuna mtu ambaye hatakuwa mzee? Jamani, kati yetu kuna mtu hatakuwa mzee?
Hakuna.
Kuna mtu ambaye hatakuwa mbibi?
Hakuna.
Kuna mtu ambaye mpo? Wabibi mpo? Wazee mpo? Wajukuu? Sasa Yuda akaona huruma, watu wamekufa wengi kama nzige. Akaona hapana, ni vizuri akawakusanye ile miili. Baada ya kuikusanya akaizika. Baada ya kuzika akawaambia watu, ninyi tumewazika, mkaungane na wazee wenu waliokuwa wameshatangulia, si ndio? Na mimi nimekuambia wewe na mimi na jirani yako ni marehemu watarajiwa, kwa sababu na sisi iko siku tutakuwa tunaombewa pia huruma ya Mungu kama tunavyoomba leo. Kwa ajili ya nani na nani, Yohana? Kwa ajili ya Ambrosi, Monica na Anjela. Siku hiyo utakuta pia ni kwa ajili ya Katekista Mboya na fulani na fulani na fulani, tunamwombea huruma ya Mungu, si ndio jamani eh? Kwa hiyo usishangae, haya ni mambo ya kiimani. Shakufa. Lakini sasa la kufanya ni kwamba tuchangishe fedha drama 2000. Tuchangishe fedha drama 1000, wakazipeleka Yerusalemu. Hii ni kwa ajili ya kwenda kutolea dhabihu. Mwambie mwenzako kwa ajili ya kwenda kuombea misa ya marehemu. Ndiyo maana alichangisha zile drama 2000. Akaona hapa ndipo kwenye usalama. Na ndiyo maana mpaka leo unaona kanisa Katoliki linafanya utaratibu wa kuombea marehemu misa. Lakini yule asiyekuwa na imani anasema mtu akishakufa amedanganyika. Mwambie mwenzako umedanganyika. Kama sisi tulikuwa tunaamini hakuna ufufuo, leo tusingekuwa hapa. Leo tusingekuwa hapa. Tunaamini ufufuo kwa sababu katika kumwombea marehemu misa anapata ondoleo la dhambi, anapunguziwa madhambi, madoa na machafuko yote aliyokuwa amemkosea huyu aliyemuumba na aliyekuwa amekukosea wewe, ndugu, jamaa, rafiki, majirani, mjomba, mke na hata mtoto. Unapomwombea misa anafutiwa makosa yake. Hivi mtu ukisamehewa dhambi zako unaenda mbinguni, unaenda motoni? Unaenda motoni? Mtu ukisamehewa dhambi unaenda mbinguni eh? Haya, hapa wangapi wanapenda kwenda mbinguni? Hebu nyosha kidole, wewe unataka kwenda mbinguni? Aha, kumbe mnataka kwenda mbinguni. Haya, bii yake wangapi wanapenda kuitwa marehemu? Asante. Ili uende mbinguni lazima ufe, na ukisha kufa uitwe marehemu, kama hawa tunayoombea leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho kilichotuweka hapa leo, imani.
Roho za waamini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Naye raha ya milele uwape, ee Bwana, wapumzike kwa amani.
Amen.